91 days sober today. 91. Hey, I'm so proud of myself. Lesson for today. A good day in sobriety is when everything goes wrong and you don't drink. Also, a good day in sobriety is when everything goes right and you don't drink to celebrate. Unajua mimi, I used to give myself reasons to drink every time. Nimepiga kadeal kameivana, nalewa kucelebrate. Nimelipa rent, najishukuru na mzinga ya Captain Morgan ati najirudishia shukurani. Nimebuy kiatu mpya, lazima nivae niende nayo local ndio. Juu huwezi vaa kiatu mpya na nguo mpya ukae kwa nyumba. And I didn't have anywhere else to go. Siendangi ushago. I didn't have sober friends. So naenda kwa local. Like every small win, I drink to celebrate. I am depressed, I drink. I am stressed, I drink. I'm going through something, I drink. Sahi I'm learning how to deal with my emotions raw. Na si rahisi watu wangu. I won't even lie. Si rahisi. Another very important lesson that I've learned in my sobriety journey is that your company sometimes shapes you knowingly or unknowingly. The people you surround yourself with wana determine venye maisha yako inaenda. If you hang around people who keep complaining about money, keep complaining about life, keep complaining about everything, pia wewe subconsciously unajipata umeanza kulean towards complaining about life. Sahi I am living a very peaceful life. Nikipata ugali na sukuma naridhika, nashukuru. Nikipata ugali na nyama naridhika, nashukuru. Like unajua kitambo when I was a bit broke broke, kama hapa mahali naishi, hii estate nilikuwa napitanga hapa na bike nikitoka errands zangu. Sasa hiyo labda nimebeba beste yangu tuko kijaba nini, mtu tu bloody fucking kama mimi, namwambia mazee mimi na wish naweza come kuishi huku Astro. Anambia huku huwezi fika bei nyumba, huku nyumba ni ngiri mbao na pesa huwezi fika bei. Subconsciously ina register kwa mind yangu siwezi fika bei. So sikui hata na hiyo motivation. But since I cut off those people bana, my life is moving amazing. So I've started now making sober friends, people who don't drink. Watu wenye kama ni kukutana, tunakutana kwa restaurant, tunakula nyama, we talk about whatever we are talking about, we go home. Right now I'm making friends who are more loaded than me. Unajua nimerealize pia kama ukunywi pombe hadi wadosi watu wenye wako na pesa kukuamini ni rahisi. Ati sahii mtu anaweza niamini na kifunguo ya gari yake na nipatie 2,000 aniambie enda mahali fulani unichukulie kitu fulani, shika key uende na gari na urudi. Juu msee hana wasiwasi utagongesha gari yake, hana wasiwasi 2,000 amekupatia utajaribu kumpigisha deal ndio ubakishe 300 ya county. Like yani I am surrounding myself with positivity. I want the people surrounding me right now ni watu wenye wako focus. Sasa imagine nakaa chini na mtu namwambia business plan ya 500,000 na ananisikiza na anani encourage, ananiambia Mabeta usijali. Hiyo 500K unataka ya kuweka duka itakuja. You just need to do this and this and this. Lakini sasa nikienda nikae chini na mtu tunashikisha na yeye jaba, ako na 30 bob kwa mfuko, hata labda hiyo jaba ni mimi nimembaia. Nikianza kumwambia story za duka ya ngiri so tano anaona ni kama mimi ni wazimu ama ni kama nimevuta bangi. Yani the people that you surround yourself with, the environment that you surround yourself with, it subconsciously shapes the person that you become. Hey, kizungu nayo watu wangu. But then niliambiwa sistangu ni dropout wa class 2 na ako Belgium, anaongea kizungu ya mapua. Wacha nikwambie, your past does not define your destiny. Where you come from doesn't define where you're going. Okay, somehow it's going to shape that journey, but it doesn't mean ati mahali umetoka necessarily ati lazima idefine future yako. Life will change mazee, life changes. Mungu ni yuko. Sometimes vitu zingine kama mimi, I'm learning things, I'm learning a lot of things from the world about myself that I didn't know. So mazee jo, this time round bana jo, ni ukikuja kwa life yangu nini nini nione wewe ni mtu mwenye akili zako ziko kidogo hivi, your dreams are this small, I can't be your friend. Na si kwa ubaya, na si madharau, na si kiburi. I'm trying to surround myself with people who are doing better than me so that they propel me to their level. Ay, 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 ay. Hiyo ni githongo walai. Ai, kumamake. Kizungu nayo watu wangu.
Anyway, I'm just happy. Me, if I'm happy, I'm happy. And happiness is contagious. You get? So, like, I want to be with people who are doing better than me so that they pull me to their level. Because if I keep associating with people who are beneath me, ama people who are below me, the only place that they can pull me is down to their level. So mazee, kama we ni tajiri hapo nje, uko na advice mbili tatu. Mimi mtu mwenye anaweza ni advice nisikize, by the way, is only a person who is doing better than me. Huwezi kuwa unateseka kuniliko na unataka kunipatia life advice. Hizo advice unanipea lazima nione zimeapply kwa maisha yako na una matunda. Sasa hiyo unaweza kusikiza hata ukinisomea. Na nyamaza tu na kusikiza kama mtoto mzuri hivi. Like anyway, I am 91 days sober. I can't wait to get to 100 days. Lazima nijifanyie ka small birthday. Alafu we start counting to 365. By the time tunafika 365 days itakuwa ishakuwa lifestyle. If you're out there you think you can't stop drinking ama smoking weed ama smoking cigarettes, it's doable. I have done it cold turkey without counseling, without substitutes, without going to rehab. Like, you just have to decide. Akili iamue, roho iambatane, alafu na wewe uamue kudeal na discomfort ya mwili. Juu nayo mwili lazima itakuwa na mi sahii nimefika to a point hata sitamani pombe, imagine. Sahii hata mtu anaweza kuja hapa na pombe yake akae chini hapa akunywe tukipiga story na muangalia tu. I've gotten to a level hata hiyo kiu ya pombe sina kabisa. Yaani mimi I'm at a point in my life nothing or nobody can ever make me go back to drinking alcohol. Yaani nasikia hadi nachukia pombe. Na nikisema nachukia pombe sisemi nachukia mtu mwenye anakunywa pombe. I can understand their struggle. I've been there. Kila siku ukiamka na hangover, unaumwa na tumbo, unatapika, unasema utaacha na uachi. So mi si eti nachukia watu wenye wanakunywa pombe, but nimechukua the pombe itself. But there is nothing good that comes out of alcohol. Acha nikunywe kasoda juu ya hiyo story. But I'm 91 days sober. I'm feeling amazing. Life can never be better. Lakini hizo pesa za kukunywa pia venye tu watu wanasemanga zinapotea zinapotea, ama sijui Mungu amezificha kwanza ndio nisishikwe na kiu, but life is amazing. Sobriety is the new flex bana. Sobriety is the real deal. Hii story ya kunu, wachana nayo, hamwezi elewa.